Ushawahi kukutana na watu wanajishika tumbo? Yaani maumivu ya vidonda vya tumbo huwa yanatesa sana. Sasa maumivu ya vidonda vya tumbo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi kwa muda mrefu sana, na ukifanya tafiti tofauti tofauti unakuja kugundua kwamba swala la vidonda vya tumbo ni swala ambalo halizoeleki. Vidonda vya tumbo kama umeshawahi kusumbuliwa nalo ndo utakuja utagundua maumivu yake yanapokuwa yanatesa kiasi gani. Kwenye pitapita zangu nimekutana pia na taarifa ambayo mimi kidogo imenifanya nifikirie na inanishangaza kidogo kwamba vidonda vya tumbo vinaweza vikasababisha masikio na pia vinaweza vikasababisha meno. Yaani vinaweza vikaleta madhara kwenye meno na masikio. Na hii ni kutokana na utafiti ambao ameufanya Dr. Mathew. Yuko Instagram, ni Mtanzania, ni Mbongo. Na Dr. Mathew amekuwa akitibu watu wengi sana kwenye magonjwa tofauti tofauti yakiwepo haya ya vidonda vya tumbo. Katika tafiti ile ambayo kaiposti Dr. Mathew, nikaona nipitie na nisome, kuna dalili baadhi ameelezea ikiwepo kiungulia, ikiwepo kubeua, ikiwepo labda kama vile kifua kubana na nini. Sasa nikataka nifahamu zaidi hili tatizo linatibika, na je, vidonda vya tumbo vinaweza vikapelekea madhara kwenye meno yako na masikio yako ukawa usikii? Baada ya kufanya hiyo, baada ya kupata hiyo taarifa kwa Dr. Mathew, nikaja nikagundua kwamba vidonda vya tumbo vina madhara makubwa sana. Sasa ili isiweze kukutokea na ukawa sehemu salama, mcheki Dr. Mathew kwenye akaunti yake ambayo nimeitag hapo chini. Nadhani hii ni taarifa ambayo mimi nimeamua kushare na kutoa kama taarifa kwa vijana wengi ambao na hata watu tofauti tofauti, sio tu vijana, hata watu wa rika tofauti, especially vijana kwa sababu ya masuala ya diet na nini. Kuna wakati inabidi uzingatie mambo ya diet, especially kama mimi sasa hivi nakupenda nikifuatilia masuala ya diet, kwa ndio maana vitu kama hivi navifuatilia, kwamba unaweza ukashangaa unaingia kwenye madhara kama haya, vidonda vya tumbo, masikio kutokusikia baadaye, au labda meno. Dr. Mathew atakupa ushauri mzuri zaidi wa kidaktari. Mimi sio daktari, lakini taarifa mimi kidogo imenishtua na nikaona ni share na wewe hapo. Sasa nadhani itakusaidia. Na kama unahisi kuna mtu mwingine ambaye anaweza ikamfaa, pia unaweza ukashare post hii hapa, ukasambaza kwa washikaji zako na nini, taarifa hii iwafikie kwamba vidonda vya tumbo vinaweza vikaleta shida kwenye meno na masikio. Mcheki Dr. Mathew.